Kwanza tumekuwa na mkutano mzuri wa siku mbili ambao umeandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa na tumejadili miswada ambayo iko mbele ya kamati ya Bunge, na hii ni sehemu tu ya kupata mapendekezo ambayo tutayapeleka kwenye kamati ya Bunge kwa ajili ya kuboresha miswada hii. Kuna baadhi ya mambo ndani ya siku hizi mbili yamepata mwafaka, sijayaonea ubishani. Jambo la kwanza ni swala la namna gani ya kuvikuza vyama vya siasa kupitia ruzuku ambayo serikali inatoa kwa vyama. Sasa hivi serikali inatoa kwa vyama ruzuku kwa vyama tu vyenye wabunge na madiwani, lakini kuna mapendekezo ambayo yamekuwepo muda mrefu, lakini sasa hivi inaonekana kwamba yamepata uungwaji mkono kwamba sehemu ndogo ya ruzuku igawiwe kwa vyama vyote vya siasa kwa usawa, ili vyama masharti fulani fulani, ukiwemo masharti ya usajili wa kudumu, kuwa na hesabu safi, kuwa na wanawake kadhaa kwenye ngazi zao za uongozi na kadhalika. Sasa hili ni jambo ambalo linaonekana kwamba lina mwafaka, halina ubishani. Inawezekana ni asilimia ngapi? Wengine tunapendekeza 10% ya bajeti ya ruzuku, wengine wanapendekeza 3%, wengine wanapendekeza 10%, lakini kimsingi ni kwamba tumekubaliana. Sasa asilimia ngapi ni jambo ambalo linaweza likajadiliwa baadaye. Jambo lingine ambalo ni matokeo ya huu mkutano ni swala zima la sheria ya uchaguzi. Kwanza sheria ya tume ya uchaguzi. Kama mnafahamu, mswada umetaka sheria ya tume, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume wateuliwe na rais moja kwa moja, na wajumbe wa tume wateuliwe na wapite kwenye mchakato wa usaili ndio rais aweze kuwateua. Lakini kuna mwafaka kwamba wote waingie kwenye mchakato wa usaili, alafu rais apelekewe ateue, ili tusiweke madaraja kwenye makamishna wa tume kwamba kuna ambao wamechaguliwa kwa mchakato na kuna ambao tu wameteta kwenye mchakato wa tume. Na hili linaonekana kwamba limekubalika na kuna uwezekano mkubwa serikali ikapeleka jedwali la marekebisho. Pendekeza kwamba serikali ipeleke jedwali la marekebisho kwenye kamati ya bunge ambayo inakutana kuanzia kesho kutwa ili kuweza kuboresha hilo eneo. Na eneo lingine ni la tume kuwa na watumishi wake, mmesikia limeongelewa kwa kina. Eneo lingine ni lile swala la wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi, na mmeona na yenyewe limeongelewa kwa kina sana, na inaonekana kama tumepata mwafaka wa namna gani ya kuliendea. Badala ya kutaja watu kwa vyeo vyao, zitajwe sifa za watu ambao watateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ili Mtanzania yoyote mwenye sifa zinazostahiki na ambaye hajashiriki kwenye shughuli za kisiasa na sio mwanachama wa chama chochote cha siasa aweze kuwa na haki ya kuwa msimamizi wa uchaguzi. Hile ni eneo pia ambalo naona tumepata mwafaka mzuri kutokana na mazungumzo yetu ya siku mbili hapa. Na eneo labda la mwisho kwa leo ni swala lile la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyoona, imeonekana kwamba ni namna gani sasa kuingiza uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hayo ndio maeneo ambayo naona kama yanaweza yakapelekea mabadiliko kwenye mswada. Lakini kama mnafahamu, mswada uko bungeni, uko mbele ya bunge, kamati ya bunge inaanza kufanyia kazi Jumamosi. Wajibu wetu ni kwenda kwenye kamati ya bunge kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa maoni ili tuweze kupata jedwali la maboresho ya mswada ambalo litatufanya tuwe sheria nzuri ambayo inakubalika na wote. Ni dhahiri kwamba serikali haiwezi kupitisha mswada kama ulivyo hivi sasa. Yaani kwamba serikali haiwezi kupata 100% inachokitaka, na sisi pia hatuwezi kupata 100% ya tunachokitaka. Ni lazima sisi tupoteze kidogo na serikali ipoteze kidogo, tukutane katikati. Na hiyo ndio filosofia ya majadiliano, ni give and take. Kwa mimi naamini kabisa kwamba mjadala huu wa siku mbili wa wadau wa demokrasia umetusaidia kuweza kupata ni wapi ambapo serikali itaachia, itachukua maoni yetu, na wapi ambapo na sisi nao tutaacha kung'ang'ania maoni yetu ili tuweze kupata mwafaka wa pamoja. Naamini tutakuwa na miswada mizuri ambayo italifanya bunge liweze kuwa na sheria nzuri na hatimaye tuweze kuwa na chaguzi, kuanzia uchaguzi serikali za mitaa mwaka huu na baadaye uchaguzi mkuu, chaguzi ambazo zitakuwa bora zaidi.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameruhusu mjadala huu uweze kujadiliwa na Baraza la Vyama vya Siasa kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuweka mambo vizuri, kama alivyosema mwenyewe kwamba anataka kutumia 4R. Sasa hizo 4R ndio hizi ambazo tulikuwa tukizijadili hapa, ambazo na sisi wanawake zinatugusa. Ukiangalia sisi leo toka jana tumefarijika kuona kwamba na sisi tumeweza kupenyeza mambo yetu ambayo yanatugusa kama wanawake, kwa maana kubadilisha au kuongeza vifungu vya sheria katika baadhi ya maeneo ili kusudi wanawake na sisi tuweze kupata uwakilishi wa kutosha. Kwa mfano ukiangalia tunasema itakapokuwa anapatikana rais, basi makamu mwenyekiti, makamu wa rais awe mwanamke. Kama rais mwanamume, basi makamu wa rais awe mwanamke. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeipata sisi kuizungumzia ili kusudi iweze kuingia kwenye sheria, ili kusudi na sisi tuweze kupata hizo nafasi. Lakini yako mambo mengine ambayo tumeyazungumzia humo ndani ni swala zima la upatikanaji wa wabunge na madiwani wa viti maalum. Sisi Chama cha Mapinduzi tunayo nafasi nzuri, kwa maana kwenye chama chetu tuna utaratibu wa kuwapigia kura za maoni wabunge wa viti maalum, wanapatikana kwa njia za kura za maoni. Lakini kwa upande wa wanawake wenzetu vyama vingine wanapata tabu namna ya upatikanaji wa wanawake katika uwakilishi wao. Sasa hili huwa linaleta unyanyasaji wa kijinsia, wengine linasababishia hata kuombwa ngono ili waweze kupata hizo nafasi. Kwa hiyo kwa kupitia sheria hizi ambazo tumeomba kwamba na jambo hili liweze kuingizwa, basi inaweza ikatusaidia wanawake sasa kupitia sheria, basi wanawake tuweze kupata nafasi bila kubugudhiwa.
Kuna hoja ulizungumza jana ya 20%. Je, unaweza kuwafafanulia waandishi wa habari UWT mmepanga iweje?
Ukiangalia kwenye chaguzi zote zilizopita za serikali za mitaa, za waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, asilimia tulizozipata sisi wanawake ni ndogo. Kwa hiyo sisi tumejikita kwamba tunaomba sheria sasa ifanye marekebisho ya angalau asilimia, wanawake tupatikane angalau asilimia 20 katika chaguzi zote za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi wa wabunge, rais, wabunge pamoja na madiwani. Tunazungumzia asilimia 20 kwa wabunge, madiwani kwa sababu tayari tuna asilimia 30. Kwa hiyo tukiongeza asilimia 20 maana yake ni nini? Asilimia 20 hii itakuja kufikia pale tunapotaka ile asilimia 50 kwa 50.